Dhambi ya uzinzi au tamaa ya ngono ingekuwa inamalizwa kwa ngono, Sulemani angekomea wanawake 100, angekuwa ametosheka. Alienda wanawake 700 bado akatoka nje. Na watieni moyo wanaume, tamaa ya ngono aishi kwa ngono. Tamaa ya ngono inaisha kwa nidhamu. Leo kuna wanaume wamekuwa ni wadhaifu. Kila mwanamke, nipe namba yako, nipe namba yako. Utamaliza vijiji vyote. Tamaa ya ngono haimalizwi kwa ngono. Na watieni moyo vijana ambao hamjaoa na vile ambao hamjaolewa na mko kwenye ndoa, tamaa ya ngono itamalizwa na kutulia miguuni pa Kristo. Ninyi isije kwamba hawa wanaume ni wadhaifu wote. Wanaume wote ni wadhaifu. Kuna mahali wakishaona wanaharibikiwa. Haya maziwa yenu haya tukishayaona haya tunaharibikiwa. Na siku hizi mmeamua kuyaweka wazi. Haya maneno ya chini ya mapaja hapa, mimi naambia kweli, haya tukiyaona tunaharibikiwa.